Kuchemuka. Ndiye mwenzako kuchemuka.
Chemka.
Alikuwa amechemuka kwa nguvu za Mungu. Akasema nini? Anaona watu wanakimbia wanajificha. Anasema nani atapigana na mtu kama huyu? Daudi ambaye anamjua Mungu akasema, mniambie mtu mwenye ataua hiki kimutu. Hii kwanza akamwita mtu achatairi huyu. Na mtu akiua hii mtu atapewa nini? Akaambiwa mfalme atamzawadi na pesa na nini mpaka na mke na nini. Nasema hiyo kabisa, akauliza na akambia hivyo. Akasema mimi kesho mimi na yeye na yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Pastor Days. Saa hizi tu kabui sasa. Anaenda kupigana na Goliath, wewe utamwambia nini? Hata kama mimi ni baba yako nakwambia mtoto yangu, tafadhali usiniletee shida kwa family.
Wachana.
Usijaribu.
Wachana. Achana.
I will be one of them. Bado nakuhitaji kijana yangu, afadhali ukufe kifo kingine. Si kifo ya kupigana na Goliath, huyu mtu amepiga. Na hivyo ndivyo Daudi aliambiwa. Mtoto yetu, mtoto yetu, wewe ungali mdogo. Tena wewe ni kijana mwekundu. Nasikia Biblia inasema kwamba kijana mwekundu. Yaani kasura yake alikuwa kazuri.
Smart boy.
Ni smart boy. Ndiye ameingia tu 13 years.
Imagine. Very hard.
Piga Bwana makofi, amen. Ukiwa na Mungu haijalishi ni vita gani unapigana navyo utashinda.
Amen.
Ukiwa na Mungu mambo gani hata ikiwa mazito utayashinda, provided ujue wewe ni nani.
Amen.
Provided ujitambue wewe ni mtoto wa nani. Daudi akaambiwa ya kwamba mtu atapewa pesa, atapewa nini? Akasema sawa. Mfalme akamwita akasema kama mtoto, hata kama mtoto anasema anaenda kupigana. Akasema nileteeni huyo mtoto. Daudi akaenda. Sasa hiyo nikasonga ameniita sasa huko. Amemuita State House, sema kabisa mpaka kina wanajeshi wetu wanaingia ndani, kina hao wanajeshi wetu wakubwa hao wenye mnajua mpaka Reke Squad wanajificha. Wewe tu tena kupigana, anasema mimi ndio naenda kupigana naye.
Toa tena kahari.
Hao wakatoa bunduki, the best bunduki kutoka Amerika, wakampea, akamwambia ndio hii vaa mpaka nini, mpaka sema nguo green green hiyo vaa kwa kifua, sasa ndio ukipiga bullet proof isiingie. Akavaa hivi akateseka, akasema President Ruto, mimi siwezi pigana na hizi vitu. Sijui kupigana na hii, hata kulenga shabaha sijui. Tena President akamwambia sasa utapigana aje? Akasema wewe achana na mimi. Yeye alikuwa amezoea kupigana kule msituni na ile kombeo. Unajua kombeo?
Afirimo.
Sio fandiri, fandiri ni ile nakanga vitu vyote, sio hiyo.
Afirimo.
Kuna hii yenye hii ya kamba hii inakanga mawe unazungusha alafu unarusha.
Afirimo. Inaitwa afirimo.
Firimo kwenu.
Eh. Unasungusha hivi na unaachilia.
Firimo. Yeye inaitwa firimo.
Mm.
Hii inaitwa aje?
Kikosa.
Dikoza. Mama Kindi, mnaita aje? Masindo rie. Mimi kwetu sikumbuki jina. Hiyo sasa kwa sababu Daudi alikuwa anakimbia atekenda kujua kondoo, simba alikuwa anakuja anaweka mawe anafanya hivi, huyu huyu anachapa simba kwa macho. Nasungusha hivi anachapa dubu. Sasa imagine kijana mdogo anasema mimi hii mtu mimi nitapiga. Bwana asifiwe.
Amen.
Wenye haki wanaomngojea Bwana ni wajasiri kama simba.
Kama
Daudi akasema hii kwa mfano basi hii proof yako ndio hiyo, bunduki zako ndio hizo. Wacha mimi niende yenye mimi najua. Na anapita tu hapo tena anaenda Nairobi River ama kama ni hapa Sosiani hapa atafute mawe. Ile mawe, ile mzuri ndogo ndogo tu.
ndogo ndogo.
Sema hii inanitosha hii. Imagine hiyo ujasiri.
Very well.
Hebu chukua hiyo picha. Kijana kama huyu,
Very nice.
Pigia Bwana makofi. Ukiamini Mungu, God is greater than anything else. Hello.
Amen.
God is greater than that Goliath you are in. You need to know and identify who you are in the kingdom of God.
Amen.
Amen.
Oh, jione vile Mungu anajiona. Daudi akatoka na akaenda asubuhi. Wanajeshi hao wote wamekaa huko, wengine wamekaa huko, na walikuwa wamekubaliana kwamba yule ambaye mwenye atanipiga ni uwe, sisi tutakuwa watumwa wa. Hiyo ndio ilikuwa betting. Kumbe betting ilikuwa tu kitambo. Walikuwa wamebeti hivyo. Wakasema kwamba sisi mwenye atanipiga sisi tutakuwa watumwa wake. Na hivyo. Akasema okay, sawa sawa, kaende kaende. Daudi ndio huyo.
Lakini hata wanajeshi walipata aibu kubwa sana.
Sana.
Jeshi ya taifa yote hakuna mtu anapigana na Goliath. Kama mtoto tu kijana. Imagine wote wanakaa huku. Sisi tumekatasha kijana amesema anasema hapana. Baba, hii mtu analeta aibu kwa taifa ya Israeli.
Kura naye
Msinikatashe. Na sasa ndugu zake unajua walikuwa wanamkatasha sana sasa hiyo sasa ameitwa na Kasongo. Kasongo amesema msijaribu kusumbua, wewe utaongea.
hawezi.
President akisema kwamba mtoto anaenda kupigana, wewe utaongea.
Wacha aende.
Wewe jaribu kuongea utaona utafinywa huko. Mtu anaenda kutuokoa na anatuambia asiende kupigana kwa nini? Kwa hivyo Daudi akaenda. Na unasikia sema kwamba wakaanza kujibizana na Goliath. Goliath akasema kwamba mmeniletea kama mtoto, wewe mtoto, hii kamili yako nitaka kukatia ndege nipatie. Na yeye Daudi akasema nini? Wewe umenikujia na upanga, umenikujia na mkuki, lakini mimi nakujia kwa jina la nani?
Na la Yesu.
Kwa jina la nani?
La Yesu.
Mambo ambayo unapigana nayo jitambue, uende nayo katika jina la Bwana.
Amen.
Jina la Bwana ndio lina nguvu. Jina la Bwana linaangusha hiyo wanefili hao wote.
Amen.
Jitambue wewe uko na jina la Bwana.
Amen.
Wewe ni mtoto wa Bwana. Wewe ni mtoto wa Mungu. Haijalishi urefu wa problem uko nayo. Kile kinajalisha ni wewe ujitambue wewe ni nani. Jina la Bwana ndani ya maisha yako.
Amen.
Na vitu zote zitateremka. Hizi vitu zote zenye unalilianga watu yako ya family, wewe mnisaidie, piga magoti kwa jina la Bwana. Na siku moja, ndiye mwenzako siku moja.
One day.
Siku tu ngapi? Mungu hakujangi siku mbili, anakujanga siku ngapi?
One day. One.
Siku moja. Ilikuwa tu siku moja tu Daudi akaenda. Na Daudi wanaongea hivyo na anazungusha. Yeye anasema mimi nitatupa kanyama yako kwa ndege. Na Daudi anaendelea kuzungumza sema na wewe unanikujia kwa mkuki na nini? Kitambo Goliath amaliza kusema hiyo maneno, jiwe imekuja. Sema wewe hata nini? Huyu pa.
Macho kichwa
Kitambo afikirie hivi, mawe imepita. Imepita. Na unajua hiyo chuma ilikuwa nayo ilikuwa ya gold. Mimi sijui hiyo mawe ilipita aje.
kwa macho.
Kati ya chuma na mawe gani inakuanga ngumu?
Chuma.
Eh?
Chuma.
Unajua gold ndio chuma mzito zaidi yenye huwezi kuimaliza rahisi. Bwana asifiwe.
Mtu alipita tu hapa hivi.
Hey. Mawe ikapita ndani ya nini? Helmet. Unaona helmet kitambo watu walikuwa wanapigana, unaona helmet kama ya pikipiki hivyo, watu walikuwa wanavaanga hivyo. Ichunge kichwa, mkuki ikikuja nini? Mawe ikapita kwa helmet, ikaingia kwa mwili ya Goliath. Mawe ikapita kwa skull, ikaingia ikakaa katikati ya nini? Ya ubongo. Hiyo mawe hii kutoka, ilikaa ndani ya ubongo. Jamaa chini. Daudi naye. Sema mwe upanga. Imagine tu kijana kadogo. Na akakimbia, jamaa akianguka hivi kila mara sema oh, Daudi ako hapo. Panga ametoa. Shop.
Na kumalizia.
Kichwa kando.
Na kumalizia.
Piga Bwana makofi. Amen.
Amen.
That is the God we serve. I know yourself. Tambua wewe ni nani kwa ufalme wa Mungu. Tambua kile Mungu amekupangia. Sema ile neno la Mungu kwa maisha. Sio kwamba you are great, you have got power. The power of a believer is in identifying who you are. Is knowing who you are. Is how you see yourself. Mi naona tu hii shida yenye niko nayo tu nisipoenda tu kwa Ezekiel. Nisipoenda tu kwa Ezekiel tu huko Mombasa. Ezekiel tu ndiye ataweza. No, you have made the prophet to be what? To be your God. You need to know the problem you have when you pray and pray and believe. I know that you also have power to seek God, to God to speak to you when you